Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Karibu tena tukiwa tunaendelea na simulizi yetu Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Hii ni sehemu ya 42. Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi na mtunzi wa simulizi hii. Mr. Director Owen, naendelea kuifanya kazi yangu ya kuweza kusimulia simulizi hii ambayo utakuwa nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Simulizi Mix Entertainment wakiwa ndo waandaaji, lakini pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kupitia wao. Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia sehemu ya 41 tulikuwa tunaangalia maisha ya pande zote mbili, yani maisha kwa Bwana Mashaka, lakini maisha pia upande wa pili kwa msichana Boke. Tuliweza kujua hali zao za maisha, tukaweza kujua mwishoni kabisa kwamba Boke alifanikiwa kujenga kibanda kidogo na tayari alikuwa mwanae amekuwa kama mwaka mmoja na nusu hivi. Wakaendeleza maisha yao hayo. Ni hapa tunapoendelea sasa sehemu ya 42 ya simulizi hii, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mama Masumbuko hivi sasa alikuwa na mtu wa kumsaidia kufurahi, kununa, hata kufanya zaidi ya hayo. Walishauriana kuhusiana na maisha na matatizo yaliyowatokea na hata mapito mbalimbali ambayo wamewahi kuyapitia. Naam, hapa namzungumzia rafiki yake kipenzi wa Mama Masumbuko kwa jina Mama Fatma. Wawili hao walipatana, vibanda vyao vilitazamana, walikula pamoja, tofauti yao ni kuishi maeneo tofauti tu. Urafiki wa wawili hao haukuishia kwao, bali hata kwa watoto wao. Fatma alipenda sana kucheza na kufurahi na Masumbuko muda mwingi. Mama Fatma, mwanangu ni mkwe wako, wakikua nitatoa mahali. Nitakufilisi, mwambie mwanao amwache mwanangu. Ni maongezi ya kuonyesha kuutambua urafiki wa wawili wale. Hatimaye siku zikazidi kwenda, miaka ikaendelea kusogea. Mtoto Masumbuko akafika miaka 6, akawa mpenzi wa kuzurura. Jambo hilo lilikuwa likimuhusu sana mama yake. Amewahi kumcharaza sana mwanaye, lakini bado hulka haikumuondoka. Alipotoroka alirejea akiwa mchafu ti, uso hautamaniki, nguo hazitamaniki. Ni hapo na utoto wake alipopatiwa jukumu la ufuaji akiwa na miaka 6 tu. Hata hivyo, siku zilizidi kwenda, hatimaye miaka 7 ilimfika. Siwezi kukubali mwanangu akae nyumbani, lazima nimpeleke shule akaondoe ujinga uliomjaa. Boke alimwambia rafiki yake Mama Fatma. Hongera yako mama, shoga yangu, mie mwanangu nafikiri mwaka ujao ndo nitampeleka shule, maana bado mdogo, miaka 6. Hata hivyo mwanamume na mkewe hawalingani madarasa, alisema Mama Masumbuko. Umeanza mambo yako, nimekwambia mwanangu atakufilisi, Mama Fatma alisema. Siku tayari Masumbuko alianza darasa la kwanza huko Lunzewe. Siku ya kwanza shuleni ilikuwa kama adhabu kuliko adhabu zote alizowahi kuzipitia. Alilalia dawati mpaka wakati wa mapumziko. Kisha pesa aliyopewa kwa ajili ya kupata chochote mapumzikoni, wanafunzi wenzio walimnyang'anya tena kwa kumtishia kipigo. Alikuwa dhaifu, mwoga. Kitu alichokichukia katika maisha yake ni masuala ya kupigana. Hakuwa mpenzi wa mambo hayo, kitendo kilichompelekea apate sana tabu. Wanafunzi wenzio walimuonea kila leo.
Maisha yake ya shule yakawa hivyo. Siku moja akiwa darasani amelalia dawati, mwanafunzi mmoja aliingia darasani mwao akasimama mbele. "Nyie makondomu leo mnainamisha vichwa chini, hebu amkeni niwaambie." Mwanafunzi yule alisema. Wanafunzi wote wakainua vichwa vyao na kutazama mbele ya darasa. Baadhi ya wanafunzi ambao pia hujiona wana nguvu hawakuridhishwa na kauli ile. Haya, huu ni muda wa kuchapana mkono, tunamtafuta mdhaifu wa darasa na mbabe wa darasa, sawa? Ndiyo. Wengi kati ya wanadarasa waliitikia kauli hiyo. Nyie wavulana wa darasa hili wote ni wanawake tu, mwanafunzi yule alisema. Ikawa kama tusi kwa wanafunzi wote wa kiume. Sauti za kiume zikasikika zikipinga jambo lile. Haya, kama mnabisha basi piteni mbele tuamini kama nyinyi ni madume. Wanafunzi wote wa kiume wakapita mbele, ikiwemo Masumbuko. Mwanafunzi yule ambaye aliingia darasani mule bila shaka alionyesha kutoka darasa la juu. Wengine walimfahamu ni mmoja kati ya wakorofi wa shule ile. Kwa hiyo nyinyi mmekiri wazi sio wanawake wa darasa hili eh? Haya, wawili wawili. Akawatazama wote kisha akaendelea. Wewe na wewe sogeni hapa. Alimgusa Masumbuko pamoja na mwanafunzi mwingine ambaye pia ni mkorofi. Wakasogea, kisha mwanafunzi yule akamuuliza Masumbuko, wewe anakuweza huyu? Hapana, haniwezi, Masumbuko alijibu huku moyo wake ukimwenda mbio, hofu ikiwa imemjaa, kitete kikiwa ndani yake. Ni kweli aliona aibu kutamka mbele ya wanadarasa kuwa anamwogopa mwanafunzi yule aliyeonyesha sura ya vita, lakini alijikaza. Mwanafunzi yule wa darasa la juu kwa jina la Mchonganishaji akamuuliza yule mwingine, eti wewe ni kweli jamaa anakuweza? Huyu haniwezi mimi, mwanafunzi yule alijibu. Darasa zima nadhani mmesikia wenyewe. Huyu kasema namuweza huyu na huyu kasema namuweza huyu. Mchonganishaji yule aliongea kwa sauti. Ah, kwa kuwa wote mnawezana, sasa ni vizuri tukaona udume wenu uko wapi. Wewe kama unamweza huyu, hebu mpige ngumi 5 begani. Mchonganishaji alimwamuru mpinzani wa Masumbuko. Hapo akainua mkono wake vyema na kufungasha ngumi nzito, kisha akaanza kuzitua moja ya baada ya nyingine kwenye bega la Masumbuko mpaka zikafika 5. Haya, na wewe mlipe ng'ombe zake 5 kama kweli wewe ni dume. Masumbuko akasita kidogo, alitamani kuacha na kurejea zake kwenye dawati kukaa, lakini alihofu. Ni vipi darasa zima litamchukulia? Ina maana yeye ni wa kike? Ingawa hakuwa na nguvu, lakini hakupenda kabisa kufananishwa na msichana. Akakunja ngumi kisha akatua begani mwa hasimu wake. Ngumi ile moja tu ilimfanya hasimu wake abadilike sura. Akapiga kelele na kuanza kutamba huku akikusanya nguvu zake zote za mwili. Shati la shule akavua na kulitupa, kisha akamsogelea Masumbuko. Wakati akimsogelea ni wakati huo huo Masumbuko alipokuwa akijaribu kusoma dua zake zote huku akitetemeka. Salale. Hasimu wake alimfikia na kumfumua ngumi mbili za heshima kwenye tumbo lake, kitendo kilichompelekea aumie sana na kulishika tumbo lake huku akienda chini. Hata kabla hajafika chini, mdomo wake ulikutana na kichwa kimoja kitakatifu. Hapo akajihisi kupasuka kwa mdomo, akapiga makelele huku akienda chini. Akiwa chini alihisi harufu ya damu mdomoni, ikabidi ateme mate. Mtume! Hayakuwa mate pekee, bali damu, mate pamoja na meno matatu ya sebuleni. Ka! Darasa zima likashangazwa na kitendo kile. Hapo hapo mchonganishaji akamsogelea hasimu wa Masumbuko na kusema, huyu ndo dume wa darasa hili. Kama yupo ambaye anamuweza basi aje mbele. Wakajitokeza wa kujitokeza. Hakuna mmoja kati ya wanadarasa walioajali meno ya Masumbuko yaliyokuwa chini, wala hakuna aliyemhurumia wakati akilia na kugagaa kwenye vumbi la darasa lile, isipokuwa mabinti wachache na wavulana wachache walionyesha kutopendezwa na masuala ya namna ile. Ni siku hiyo Masumbuko alipotangazwa rasmi kama dhaifu wa darasa. Kila mwanadarasa alijipatia uwezo wa kumpiga.
Hapo Masumbuko akawa kama mtumishi wa darasa. Mwalimu alipoingia kufundisha, ni yeye alikuwa akienda mbele na kufuta ubao. Ilimlazimu kila siku awe anawahi kwa ajili ya kufagia darasa zima. Hakika hakuwa na amani hata kidogo. Uonevu wake ulizidi siku hadi siku. Kila siku alirejea nyumbani kwao akiwa hana jino moja, ama nguo yake imechanika kama si kiatu chake kuvuliwa au pesa yake kunyang'anywa. Hivi wewe ni zezeta la namna gani? Kila siku unapigwa wewe tu, kwani wewe huwezi kupigana? Mama, wenyewe wana ngumi nzito nzito kama lile limasonga lile. Nasikia kwao ni wachawi, limejichanja ilizi inayolipa nguvu. Ujinga tu umekujaa. Wewe hadi mtu anakunyang'anya pesa unakuwa wapi? Mama, shupavu yule. Wewe hutu, sijui mbegu ya wapi wewe. Mbona baba yako hakuwa hivyo? Ni kawaida ya mama yake kulalamika, na hayo ndo majibu ambayo huyatoa mara kwa mara. Amekuwa mtoto asiyejiamini, kitendo kilichomuudhi sana mama yake. Kuna wakati amewahi kuhisi huenda alibadilishiwa mtoto hospitali wakati alipokwenda kujifungua, lakini hisia zake zimebaki kuwa za kusadikika tu, maana ukweli usiopingika ni kwamba mtoto yule alimzalia nyumbani chini ya usimamizi wa bibi yake wa hiari. Itaendelea. Haya, ndo sehemu ya 42 imeisha kiivo. Tuna huyu kiumbe hapa, eti ni mtoto wa Maduhu. Jamani, kweli si tunamfahamu Maduhu vyema, kijana mtukutu asiyependa kuonewa. Tunakumbuka timbwili lake alivyokuwa shuleni, hata watu wakubwa waliwatembezea kipigo, lakini mtoto wake ndo huyu zezeta. Yeye ni wa kuonewa, kupiga, anakwambia kila siku akirudi aidha ameacha jino moja shuleni au kachaniwa nguo, kavuliwa viatu au kanyang'anywa pesa. Lakini hakuwa babake hakuwa hivyo, au sio baba yake. Lakini naona mama yake hapa anajiuliza kwamba mbona nibadilishwa hospitali, afa anakumbuka kwamba kumbe nilijifungulia nyumbani, lazima mtoto wa Maduhu huyo. Sijui cha kufanya, tukutane sehemu ya 43. Simulizi ndo inaanza. Twende tumuone huyu bwana Masumbuko ameanza kusoma, atakuwa na maisha gani? Usikose sehemu ya 43. Niende wapi? Dunia imenichukia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoweza kutoa shukrani kwa wadau wetu wengine ambao wanaendelea kuonyesha support ya nguvu katika kuweza kucomment na kuonyesha uwepo wao ndani ya chaneli yetu. Silivia Moiso, asante sana. Salim Said, popote ulipo, tunakushukuru sana mdau wetu kuendelea kuonyesha support kwa namna moja au nyingine kwa kuweza kucomment, lakini pia kulike na kufanya yote ambayo unafanya katika chaneli yetu. Benedetta Francis, tunautambua uwepo wako sana. Asante sana kwa support yako mdau. Tunakuona, endelea kuwa nasi kwa burudani zaidi. Na watu wengine wapya wa kuwashukuru ukiacha ambao nimeshashukuru video zilizopita, Fatma 968243, asante sana. DJ Kia Beid, asante sana kiongozi, popote ulipo, tunautambua uwepo wako na tunauheshimu sana. Kwa wadau wote ambao mnafuatilia simulizi, usikose kuweza kucomment kama nilivyowaambia katika video iliyopita. Comment chochote kile, yaani hata kama ukiandika moja au mbili, basi naweza tukawa tumekuona na tukafurahi kwamba tuko na watu ambao wanafuatilia stori zetu. Comment, like, lakini pia tembelea YouTube channel yetu Simulizi Mix. Weza kushare playlist katika magrupu mbalimbali ya Facebook, WhatsApp, ili tuweze kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu ndio shauku yetu. Tunapozidi kuwafikia watu wengi zaidi, ndivyo tunapopata moyo wa kuweza kuendelea kuandaa story nzuri na kuwaletea. Usikose ndani ya channel yetu story mpya inakuja ikienda kwa jina la Tozan Pete ya Ajabu, akiwa amesimulia mwanadada mmoja akiwa pande za Oman.
akienda kwa jina la Feti Diva. Yaani nikisema Feti Diva ni kwa sababu yeye ni diva like. Yaani onge yake ni kama diva, lakini ndio hivyo, yuko man, sio diva mwenyewe, lakini unaweza kusema ni diva. Ndio hivyo, kuna hiyo story Tarzan ambayo itakujia hivi punde. Lakini pia kuna story Utamu wa Binamu, usikose, nayo pia kasimulia huyo huyo. Mbona nitaipenda, itakuja kwa mfumo wa audio. Ilikuwa imeanza maandishi, tumeistop kwa sababu tumeamua kuandaa audio. Hivyo hivyo ilivyo itakuja ndani ya channel yetu. Kama huja subscribe bado, subscribe ili uendelee kufurahia na kupata burudani za maana ambazo tunaendelea kuzileta baada ya hapa. Story Mama Vanessa pia itakujia baada ya hizo zitakapokuwa zimeanza kuja hewani, na story nyingine nyingi kibao kutoka kwa waandishi mbalimbali. Simulizi Mix, maana sina kuletea ladha mbalimbali kutoka kwa waandishi mbalimbali na stories zenye sifa mbalimbali. Asante, endelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment kwa burudani zaidi. Usisahau kutembelea www.simulizimix.com ambako unaweza kupata stories zote kutoka mwanzo mpaka tulipofikia kiurahisi sana bila kupata shida yoyote. Tukutane sema bana tatu, niende wapi dunia imenichukia.